Uko married na unaenda kupepetwa nje. To make the matter worse, unashika mimba ya nje. That means una risk maisha ya bwanako ya kupata ukimwi na tumagonjwa sugu na watoi wako waachwe bila wazazi kamati ya roho chafu. As long as you are married, kushika mimba ya nje una deserve kufukuzwa. Na kama kabibi kako kalizaa mtoi wa nje na umejua, kafukuza kaende na aibu, hakuna haja ya kuua na wewe uende jela ukapepetwe rasa. Hakuna mtu uponea jela, kamati ya roho chafu, so usiue mtu uende jela. Fukuza mtu aende na aibu. Acha niwasomee confession. Hey Esther, nimeolewa for 13 years. Tuko na watoi watatu. My husband hufanya kazi far, but ni Kenya tu. So ye hukuja after 4 months. But sahi amechelewa because mara ya mwisho kukuja alikuja February. Shida haiko hapo. Shida ni niko na mimba ya miezi 2. So nilikuwa na muexpect last month nikidhani ikiwa na mwezi mmoja naweza mpiga kiraka. Lakini saa hii hata hana haraka ya kukuja, anasema anakuja Dec. The last one week nimejaribu kutoa hiyo mimba, haitoki. Juzi nimeenda kwa gynecologist akaniambia nisijaribu kutoa hiyo mimba, nikijaribu itaniua. Unless niko sawa kwenda Sayuni. Hebu nipe advice hapa, nitajitoa aje? Ama nikanyange kubwa kubwa juu obvious atajua mimba ni yake. But kitu na suspect ni kama ameambiwa na my friend mwenye hata yeye huumwa nje na ni yeye tu anajua niko na mimba ya mwanaume fulani. So unaona, no wonder bwanangu hakuji. Maybe alimshow kitu. Niliwaambia secret zingine enda nazo kwa kaburi, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Wanawake si ati na encourage mkaumwe. Once umeolewa unaona hata huyo mwanaume mwenye amekuweka mimba, my dear friend, anajua wewe ni kapoko. Hakuna mwanaume atakupepeta ukiwa kwa bwanako akupee heshima. Obvious anajua wewe hauna morals, wewe ni kapoko. So mwanaume mwenye anakupepeta ukiwa kwa bwanako anakupenda na anakutaka akutumie kwa sababu hauna expenses mingi. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kama wewe ni mwanaume na kabibi kako kamepepetwa mpaka kakashika mimba, kafukuze kaende na aibu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Niliona watu wengine wako na umama. Ati unajua venye alizaa huyo mtoto lazima tumlee juu tuko na wengine watatu. My dear friend, it's all about you. Huyu angekuletea ukimwi, kamati ya roho chafu. Mtu mwenye anaenda kurisk, anachezea safe days. Anajua kuna kaswende, kuna ukimwi na ana risk. Huyu ni mtu mwenye anaweza kuua kwa hiyo nyumba na aweke tiles na asiwahi shikwa, kamati ya roho chafu. Tumutu tungine tunakuanga na usharati ingine, hata shetani anawaogopa. So wanaume muache kuwa weak. Mwanamke mwenye amezaa mtoto wa nje, niliona mwingine akiniambia tuko na watoto watatu lakini najua mmoja si wangu. Lakini Esther napenda huyu mwanamke. My dear friend, kaa hapo ungojee kuhara. Juu mkiambiwa ukweli mnajifanyanga mko na maturity za ufala. Kaa hapo upewe ukimwi, uhare, uzikwe. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Anyway, nitaendelea kuwasomea confession zote za wanawake wenye wananiandikianga juu most of the time naogopanga kusoma confession za wanawake nikiona maybe marriages mingi watu wata lose hope ama watakosa imani na ndoa, na tunataka ndoa. At the end of the day we need men kwa hizo marriage. So nikiwaambia ukweli mnakasirika. Anyway, kamati ya roho chafu, as long as you are a married woman, mambo ya kuumwa nje wacha. Ikifika place unaona ni kama bwanako libido imeenda chini, cheza na diet, kwa sababu unapata wengine wakisema hii anipepetangi fiti. My dear friend, marriage inatakanga mkuwe marafiki wenye mnaweza pepetana, kesho mna analyze mechi. Nikiwaambia ukweli mnakasirika, talk about it. Zile insecurity uko nazo muongeleshe. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. See you on my next video. Bye.